Katika Amka na BBC asubuhi hii, Umoja wa Mataifa umesema operesheni ya tatu ya kuondoa raia kutoka eneo la Mariupol inatazamiwa kufanyika leo Ijumaa, huku mapigano zaidi yakiripotiwa katika kiwanda cha chuma nchini Ukraine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anahitimisha ziara yake ya siku 3 magharibi mwa Afrika na kuzungumzia masuala muhimu ikiwemo uasi wa kijihadi katika eneo la Sahel. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia uwezo wa vilabu vya Afrika Mashariki kufuzu nje ya ukanda huu. Je, ni nini kinakwenda kombo?
Kazi yetu tu tunasema mdomo kutumika, hatukatai kutumika, lakini hatuna walimu. Hiyo ndio tatizo mimi naona kwetu, nao walimu hatuwaone sababu uwezo hatuna.
Karibu msikilizaji, Ijumaa leo ya Mei 6 mwaka ni 2022. Kabla ya yote ni muhtasari wa habari za ulimwengu na unawasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi.
Shukran Skola Kisanga. Umoja wa Mataifa umesajili kesi 180 za raia wakiwemo waandishi wa habari, wanasiasa na wanaharakati wa mashirika ya kiraia ambayo inasema wamezuiliwa kiholela au kutoweka katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet pia aliandika kesi 8 za watu waliotoweka ambao walichukuliwa kuwa wanaunga mkono Urusi.
In areas
Katika maeneo ya jirani na Kiev kuanzia mwishoni mwa mwezi Februari kwa takriban wiki 5, vikosi vya Urusi vililenga raia wa kiume ambao waliwaona kuwa wanawatilia shaka. Wanaume waliwekwa kizuizini, kupigwa, kuuawa kwa jumla na katika baadhi ya matukio kupelekwa Belarus na Urusi bila familia zao kujua na kuwekwa kizuizini.
detention facilities.
Polisi wa Uswizi wanasema wamenasa zaidi ya kilo 500 za kokeini kutoka kwenye shehena ya kahawa iliyowasilishwa kwa kiwanda cha Nespresso. Wafanyikazi wa kiwanda hicho huko Romont, magharibi mwa Uswizi, waliwaarifu polisi siku ya Jumatatu walipopata unga mweupe wa ajabu kwenye magunia ya kahawa. Maafisa walisema kwenye msako wao wa kontena 5 zilizowasilishwa walipata dawa ya kokeini yenye thamani isiyo rasmi ya zaidi ya dola za Marekani milioni 50. Watu watatu wameuawa na wengine kujeruhiwa katika kile ambacho polisi wanasema ni shambulio la kigaidi katika mji wa Elad katikati mwa Israel. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwamba washambuliaji wawili wakiwa na visu na shoka waliwalenga wapita njia kwenye bustani. Msako mkali unaendelea huku polisi wakiweka vizuizi barabarani na kupekua magari. Shambulio hilo lilitokea katika siku ya uhuru wa Israel, siku kuu ya kuadhimisha kuanzishwa kwa taifa hilo. Shahidi huyu Haim Davida alikuwa pamoja na familia yake wakati shambulio hilo lilipotokea.
Mwanangu aliyekuwa nje ya jengo aliingia ndani na kuanza kupiga kelele, magaidi wapo nje. Tukatoka nje tukawaona wanavamia watu. Kilichotokea, nikamkimbilia yule mtu aliyejeruhiwa kichwani, nikatoa huduma ya kwanza na nikasimamisha damu yake isimwagike zaidi. Watu waliokuwa hapa waliwakimbilia magaidi wakitaka kuwakamata.
Na rais wa Marekani Joe Biden amemteua Karine Jean-Pierre kama msemaji wa ikulu ya White House, mwanamke wa kwanza mweusi anayeshiriki mahusiano ya jinsia moja kushika wadhifa huo wa hadhi ya juu. Karine Jean-Pierre alifanya kazi kwenye kampeni za uchaguzi za Joe Biden mwaka 2020 na hapo awali alihudumu katika ikulu ya White House chini ya rais wa zamani Barack Obama. Msemaji wa ikulu ya White House anayemaliza muda wake Jen Psaki alisema Bi Jean-Pierre atatoa nafasi kwa wengi kuwa na matumaini ya kufanikisha ndoto zao. Hii ni BBC.
Namna ni mwenzangu huyo Isabela Mwagodi kutoka studio zetu za Nairobi amekuwasilishia muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Umoja wa Mataifa unasema operesheni ya tatu ya kuwaondoa raia kutoka Mariupol inatazamiwa kufanyika siku ya Ijumaa, huku mapigano zaidi yakiripotiwa katika kiwanda cha chuma nchini Ukraine. Karibu raia 200 wanaaminika kujificha kwenye vyumba vya kulala kwenye mtambo huo. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema juhudi zaidi zinatakiwa kufanyika ili kuwaondoa raia katika maeneo hayo ambayo kwa sasa ni hatari. Taarifa zaidi na David Nkya.
Rais wa Urusi tayari ameshatangaza ushindi huko Mariupol na kuamuru vikosi vyake kushikilia kila eneo katika jiji hilo la viwanda ambalo kiwanda chake kiliundwa wakati wa vita baridi vya dunia kutumika kama ngome kubwa ya nyuklia. Hata hivyo, wanajeshi wa Ukraine waliosalia ndani ya kiwanda hicho, wapiganaji kutoka kikosi cha Azov, baadhi ya wanajeshi wa majini, walinzi wa mpakani na polisi, wanasema mashambulizi dhidi ya Urusi yanaendelea. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Martin Griffiths anasema msafara mpya upo njiani kuelekea kwenye kiwanda hicho kujaribu kuwaokoa raia waliosalia na unatarajiwa kuwasili siku ya leo Ijumaa.
Yesterday,
Jana, kwa ushirikiano ule ule na kwa makubaliano yale yale tuliyofikia, tuliwaokoa zaidi ya raia 340 kutoka sehemu mbalimbali za Mariupol. Leo hivi tunavyozungumza, msafara unaendelea kufika Azovstal kufikia kesho asubuhi. Tunatarajia kuwapokea raia hao waliobaki katika kiwanda hicho chenye giza ambacho wamekaa majuma kadhaa na kuwarudisha kwenye usalama.
Come back to safety.
Lakini Kremlin imekanusha kuwa vikosi vyake vilijaribu kuvamia mtambo huo na kusisitiza kwamba eneo lolote lenye raia lilikuwa huru na kulikuwepo na usitishwaji wa mapigano kwa siku 3 ulioanza siku ya Alhamisi. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk anasema kwamba zoezi la uokoaji wa watu huenda likaanza saa 6 mchana. Takriban watoto 20 wanadhaniwa kuwa miongoni mwa raia waliosalia katika kiwanda hicho, huku usambazaji wa chakula na maji ukipungua kwa kasi. Urusi ilianzisha uvamizi wake Ukraine wiki 10 zilizopita, lakini bado haijapata udhibiti kamili wa mojawapo ya miji mikuu ya Ukraine.
Ni taarifa yake David Nkya. Somalia itafanya uchaguzi wake uliochelewa kwa karibu mwaka mmoja hapo baadaye Mei 15 mwaka huu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na bunge la nchi hiyo jana Alhamisi. Wagombea watawasilisha ajenda zao wiki ijayo mbele ya bunge ambao watamchagua rais atakayeongoza Somalia kwa miaka 4 ijayo. Zaidi ya wagombea 12 wanatarajiwa kuwania kuiongoza nchi hiyo ya pembe Afrika, akiwemo rais aliyeko madarakani Mohamed Abdullahi Farmajo. Lakini nini hasa kimekuwa kikisababisha kucheleweshwa kwa uchaguzi huu? Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring Ibrahim Aidid.
Sababu ambazo zilileta uchaguzi huu kuhairishwa ilikuwa ni utata kuhusiana na maeneo ambayo uchaguzi wa ubunge ungefanyika, na pia vilevile ni nani atakayesimamia ule uchaguzi wa wabunge hao, na malumbano kati ya viongozi wakuu serikalini. Na hayo kwa sasa yameweza kusuluhishwa, na lile ambalo kwa sasa inangojewa sana ni lile la urais ambayo tume iliyobuniwa jana na bunge la kitaifa ilitangaza kwamba itafanya uchaguzi huo tarehe 15 mwezi huu wa Mei.
Na kulikuwa kuna mashinikizo kadhaa kutoka kwa jamii ya kimataifa kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi huu mara kwa mara. Unadhani pengine mashinikizo haya yamesaidia kwa kiasi chochote kuweza kusaidia labda huenda uchaguzi huu utafanyika tena, Ibrahim Aidid?
Yamechangia pakubwa, ikikumbuka kwamba mwezi Februari shirika hili la kimataifa la IMF lilitoa onyo kwa serikali ya Somalia ikisema kwamba itaweza kusimamisha miradi zake ikiwemo ufadhili ule wanajeshi wa taifa la Somalia iwapo serikali mpya haitachaguliwa ifikiapo tarehe 17 mwezi Mei. Na unaona kwamba tarehe ambayo imetangazwa na kutoka kwa bunge la kitaifa lilisema kwamba uchaguzi utafanyika tarehe 15, siku mbili kabla ya makataa ambayo yaliweza kuwekwa na IMF kuweza kuisha. Sio IMF pekee, kulikuwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na wale mabalozi kutoka nchi za magharibi ambazo walikuwa wanaziwekea shinikizo taifa la Somalia kuharakisha uchaguzi huu ambao umechelewa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu kwa sasa.
Na kumekuwa kuna mashambulio kadhaa, Ibrahim Aidid. Unadhani hii itakuwa na changamoto pia kufanikisha pengine huu uchaguzi mpaka umekuwa ukiahirishwa mara kwa mara?
Sidhani kwamba mashambulio ambayo yaliweza kuchukuliwa na kundi hili la Al-Shabaab itakuwa na Athari yoyote kwa uchaguzi wa urais, maana uchaguzi huu tunatarajia kwamba usalama uweze kuimarishwa na usalama utakuwa unatolewa na walinda usalama kutoka Umoja wa Afrika, na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mogadishu, ambayo inasemekana kuwa mahali ambayo ina usalama mkubwa zaidi katika taifa la Somalia, haswa katika mji huu wa Mogadishu. Lakini hawatakuwa na ule uwezo kuweza kuingia kwenye eneo hili kusababisha labda rabsha na vitu vingine ambayo yatakuwa yanaathiri uchaguzi huu.
Mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring Ibrahim Aidid akitamatisha mazungumzo nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anahitimisha ziara yake ya siku 3 katika eneo la Afrika Magharibi. Hii ni ziara yake ya kwanza kwa bara la Afrika katika kipindi cha miaka miwili. Katika mahojiano maalum na BBC Focus on Africa, kiongozi huo wa Umoja wa Mataifa amezungumzia masuala muhimu kama vile uasi wa kijihadi katika eneo la Sahel, kuenea kwa ukame katika bara la Afrika. Lakini je, COVID-19 imepuuzwa kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine? Zaidi na Esther Luambano.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza kuunga mkono kwake nchi za Kiafrika kupewa kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Guterres amesema ni haki kutambua kwamba kunapaswa kuwa na mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama kutoka bara la Afrika. Amekiri kuwa bara la Afrika halijawakilishwa katika taasisi nyingi za kimataifa likiwemo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kukiri kwamba bara hilo ni waathirika mara mbili wa ukoloni. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema mageuzi ya Baraza la Usalama ni muhimu katika kuleta mageuzi kwa Umoja wa Mataifa kwa ujumla na kuongeza kwamba ni juu ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kushughulikia suala hilo, akisema hana mamlaka ya kuamua peke yake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa sasa lina wanachama watano wa kudumu ambao ni Marekani, Uingereza, Urusi, Ufaransa na China, huku kila moja ikiwa na mamlaka ya kura ya turufu katika suala lolote litakalowasilishwa katika baraza hilo. Kwa miaka mingi kumekuwa na wito wa kutaka baraza hilo liongezeke ili kujumuisha uwakilishi wa kudumu kutoka Afrika kuweza kukidhi hali halisi ya mabadiliko ya dunia. Afrika ina viti vitatu visivyo vya kudumu kwenye baraza hilo ambavyo kwa sasa vinashikiliwa na Gabon, Ghana na Kenya. Katika hotuba yake pia ameendelea kusisitiza upatikanaji wa amani ya kudumu katika maeneo mbalimbali ya nchi za Afrika na kulitolea mfano jimbo la Borno ambalo kwa muda mrefu limekuwa likipata mashambulizi kutoka kwa kundi la Boko Haram, akisema kwa sasa anaona nuru katika eneo hilo.
I saw people.
Nimeona watu wenye matumaini, wenye amani na utulivu kabisa kwamba kuna nuru mbele yao.
There was joy, there was a conviction that the future is there and is open.
Kwa hivyo ombi langu kwa taasisi za kimataifa ni kuendelea kuiunga mkono Borno, kwa sababu ninaona kuna uwezekano kabisa wa kuliondosha kundi la Boko Haram huko Borno.
So my appeal to the international community is to fully support Borno, because I think there is a chance to defeat the Boko Haram in Borno.
Nam ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akikamilisha taarifa yake Esther Luambano, na inarejesha studioni kulia kwangu amefika hapa Shedrack Mwansasu na habari za michezo.
Naam, imefika kabisa.
Ijumaa, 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 karibu.
Tukimbie kimbie kwanza Ijumaa hii na mazoezi mazuri kabisa viwanjani. Ni kwamba katika mechi za hatua ya nusu fainali michuano ya UEFA Europa League ambazo zimepigwa jana, matokeo yake ni kwamba klabu ya Frankfurt ya Ujerumani imefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali baada ya kupata ushindi kwenye mechi mbili za nusu fainali, ambapo mechi ya mkondo wa kwanza walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya West Ham United na mchezo wa pili pia wameshinda bao 1-0. Mchezo mwingine Club Rangers ya Scotland ama Scotland nao wametinga fainali kwa ushindi wa jumla mabao 4-1. Mchezo wa kwanza walishinda 1-0 wakiwafunga RB Leipzig ya Ujerumani na jana pia wakashinda 3-1. Hivyo sasa mchezo wa fainali ni kati ya Frankfurt dhidi ya Club Rangers ambao utafanyika Mei 18 katika dimba la Ramon Sanchez Sevilla kule nchini Hispania. Lakini wakati huo huo, jeshi la polisi nchini Ujerumani limewakamata mashabiki zaidi ya 30. Hii ni baada ya kufanya vurugu kwenye mchezo huo wa Frankfurt na West Ham United. Kwenye nusu fainali ya Conference Europa League, Marseille ya Ufaransa pia imetoshana nguvu na Feyenoord ya Uholanzi kwa sare bila kufungana. Hivyo Feyenoord sasa wametinga fainali kwa jumla mabao 3-2 na AS Roma ya Italia pia wametinga katika fainali kwa ushindi wa jumla mabao 2-1, ambapo awali pia walitoka sare kufungana 1-1. Na meneja wa klabu ya AS Roma Jose Mourinho amesema amejisikia faraja mno baada ya timu yake kutinga hatua ya fainali katika michuano hii. Mourinho ndiye meneja wa kwanza kufika katika fainali ya mashindano makubwa barani Ulaya akiwa katika vilabu vinne tofauti tofauti. Kwa kuhitimisha, ligi kuu ya kandanda ya Uingereza inatarajia kuendelea tena weekend hii kwa michezo kadhaa, ambapo Jumamosi kesho Brentford wao watakuwa nyumbani dhidi ya Southampton, Burnley watakaribisha Aston Villa, Chelsea ni wenyeji wa Wolverhampton, Crystal Palace wanawalika Watford, Brighton dhidi ya Manchester United na Tottenham ni wageni wa Liverpool. Jumapili Arsenal the Gunners watacheza nyumbani dhidi ya Leeds United na Everton wao watakuwa ni wageni wa Leicester City na Norwich City watawakaribisha West Ham United na Manchester City wao pia watakuwa kipepetana dhidi ya Newcastle United. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukran sana Skola.
Na utarejea tena hapo baadaye katika gumzo.
Sawa sawa, tunayo mengi sana kuhusiana na soka la Afrika, lakini kwa kanda ya Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, wachambuzi wamezungumza mengi sana, tutasikia.
Naam. Katika gumzo asubuhi ya leo. Shukrani sana Shedrack Mwansasu.